Mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
And out of the ground the Lord God made every tree grow that is pleasant to the sight and good for food.
Na Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaomtamanika kwa macho na unaofaa kuliwa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So we know at the beginning, or at creation, he talked to the earth, the soil,
Tunajua pale mwanzo akaweka kwenye ardhi
and told it to bring forth herbs.
na akaiambia iweze kuchipuka mimea.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And he looked and saw it was good.
Na akaangalia akaona bila shaka inafaa.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So when he comes to have his garden,
Basi anapokuja katika lile shamba
it was eastward.
ilikuwa upande wa mashariki.
I'll come to that. Put it on hold in your mind.
Basi shikilia hapo pa mashariki.
Out of the ground, the Lord made every tree grow, and that is pleasant to the Now,
Na kutoka chini Mungu akahakikisha kila mmea ambao unaupendeza macho umechipuka kutoka ardhi.
it's more like a Bible study this morning.
Asubuhi ya leo itakuwa kama ni mafundisho, ni kama tunasoma Biblia.
Let's look at this, at more revelation of these trees planted in the Garden of Eden.
Wacha tuangalie ufunuo zaidi kuhusu miti iliyopandwa katika bustani la Edeni.
Psalms chapter 1
Zaburi 1
from verse 1
mstari wa kwanza.
up to 3. Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor stands in the path of sinners, nor sits in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. He shall be like a tree planted by the rivers of water that brings forth its fruit in its season, and whose leaf also does not wither, and whatever he does shall prosper.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo ipendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo hufanikiwa.
So this, praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
These trees that God planted were pleasant.
Miti aliyoipanda Mungu ilikuwa ya kupendeza, ilikuwa miti mizuri.
They were good. But now the psalmist is telling us
Lakini mwandishi wa Zaburi anasema
there are a people who are a planting of the Lord.
kuna watu ambao wamepandwa na Bwana.
Praise the name of the Lord.
Amen.
They are planted by the river. I wish I
Wamepandwa kando ya mto.
And these people have got a characteristic.
Na watu wana tabia maalum.
They do not walk in the counsel of the ungodly.
Hawatembei katika ushauri ya wasio na uungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So if we are to be that planting,
Endapo tutakuwa kule kupandwa,
we should not have counsel with the ungodly,
tusiwe na ushauri na wasio na haki,
because they have their own
Usisimame njiani mwao.
Our work is to preach the gospel.
Kazi yetu ni kuihubiri Injili,
But we cannot stop them what they are doing.
lakini huwezi ukawazuia kufanya wanachokifanya,
Because once you stop them, they bring an argument.
maana unapowasimamisha wanaishi kubishana.
Have you tried it?
Umejaribu,
They bring up an argument.
wanaleta mabishano, na katika mabishano hayo Biblia inasema
In that argument, the Bible tells me, in the multitude of words,
katika wingi wa maneno dhambi haikosi.
sin is not lacking. So as you argue with them, you might end up getting angry.
Unapozinda mabishano, unaweza kujipata umekasirika.
Have you ever tried talking to a sinner?
Umejaribu kuongea na mwenye dhambi,
You either end up angry
aidha ujipate umekasirika
or hate them.
ama uwachukie.
Kwani siongei na Waswahili? Umesikia mtu akiongea vibaya mpaka ukamchukia. And those are things we are told not to do.
Tunaambiwa tusifanye mambo hayo,
So we might end up also in sin.
kwa sababu unaweza kujipata pia we mwenyewe umetenda dhambi.
Tell them the truth and leave it at that.
Mwambie ukweli, wajue pale.
Are we together?
Tuko pamoja.
In fact, it is the Holy Spirit.
Hakika ni Roho Mtakatifu,
As Jesus said in John, he shall convict the world of sin.
kama alivyosema Yesu katika Yohana, ataushawishi ulimwengu kuhusu dhambi.
Whose work is it to talk of sin?
Na ni kazi ya nani kuzungumzia kuhusu dhambi?
Because you see, a person,
Maana unaona mtu,
even us, if we can really speak the truth,
hata sisi kama tutaongea ukweli,
we got a conviction of the sins that we did, and that's how we came to Christ.
tulipata ushawishi wa dhambi tulizozitenda, na hiyo ndio sababu ikatufanya tuje kwa Kristo.
Either you heard the word of God, which convicted you, and you accepted salvation,
Aidha ulisikia neno la Mungu ambalo lilikushawishi na ukakubali wokovu,
or whatever you are doing,
ama kile ulikuwa unafanya,
and you got a conviction.
na ukapata ushawishi.
Church, when somebody is not convicted by the Holy Spirit,
Kanisa, mtu asiposawishika na Roho Mtakatifu na uambie ni wenye dhambi,
and you tell them they are sinners, you mutakosana.
you will be enemies.
Are we together? Are we together?
Tuko pamoja.
I don't know whether you've ever tried that. Munakosana bure.
You end up being enemies for nothing.
Let the Holy Spirit do his,
Wacha Roho Mtakatifu afanye kazi yake,
because only he can change the heart.
maana yeye pekee hubadili mioyo ya wanadamu.
It is not people. You cannot change somebody's heart.
Huwezi ukabadilisha moyo wa mtu.
They do not even sit in the seat of the scornful.
Hawaketi katika njia barazani pa wenye mizaha.
Scorning people. Like at this time of our campaigns,
Kama wakati wa kampeni
there is so much scorn going on.
kuna mizaha mingi inaendelea,
And you see the saints there, joining in scorning others.
na unaona wateule wengine wakipiga wengine,
Hello? Am I talking to the church? That is not you. You should not sit with them to scorn anybody.
usiketi na wengine kuleta mizaha juu ya wengine.
Remember, everyone is created by God.
Kumbuka kila neno limeumbwa na Mungu.
And he said, let us create man in our image and likeness.
Akasema wacha tumuumbe mtu kulingana na sura na maumbile yetu.
So when we scorn anybody,
Wakati unatoa mizaha juu ya mtu,
we are pointing fingers at his creator.
wakati unawadhihaki wengine, unakuwa unaonyesha kidole cha lawama kwa maumbile yake.
But we find saints, they scorn people who are disabled.
Lakini twawapata wateule wanawadhihaki watu ambao ni vilema,
Instead of healing them,
badala ya kuwaponya
hello, they call Gĩtumumu kĩrĩa, you know? Instead of praying for their eyes to be open.
Wanawaita kipofu baada ya kuomba macho yao yafunguliwe.
That is scorning.
Hiyo basi ni kudhihaki.
They do not sit to scorn others.
Hawaketi chini kuwadhihaki wengine.
Are we together? We can pray for others.
Tunaweza kuombea,
We can intercede on their behalf.
tunaweza omba kwa niaba yao,
But we cannot scorn them.
lakini hatuwezi kutoa.
We are here to show the love of God to them.
Tuko hapa kuonyesha upendo wa Mungu kwao.
Are we together? Now we scorn everybody and anybody.
Sasa watu wanatoa mizaa juu ya yeyote na chochote.
Ukifungua kinywa, mwingine anakuscorn.
If you open your mouth, fungua mdomo hivi, dhihaka ndio hiyo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
It is tell your neighbor, it's not your business to sit down with scorners
Siyo biashara yako kuketi chini na wanaotoa mizaa ama kudhihaki yeyote yule.
or to scorn anybody. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Because those who do not do that,
Maana wale ambao hawafanyi hivyo,
they are planted by the rivers of water.
wao wamepandwa kando ya vijito vya maji.
Jesus talked of this river, but we'll talk about it in a few minutes.
Yesu alizungumzia kuhusu mto huu na tutauangalia,
That brings forth its fruit in its season.
ambao unazaa matunda kwa wakati ufaao.
Remember, Jesus said that we should bear fruit, and fruit that will last.
Kumbuka Yesu akasema na tuweze kuzaa matunda na matunda yatakayodumu.
Are we together?
Tuko pamoja?
And so we are planted by this river
Na tukiwa tumepandwa kando ya mito hii,
so that we do not fail on our mission
ili tusije tukapungukiwa katika huduma yetu
of bringing forth fruit in abundance and fruit that lasts.
ya kuleta matunda katika utele na matunda yatakayodumu.
Now we have a problem that those who are planted by the Lord, and they have planted them where there is water,
Tunayo shida hapa, waliopandwa na Bwana na wamepandwa mahali kuna maji,
and the Father is a gardener
na Baba ndiye mtunzaji wa shamba,
who nurtures and cuts off branches that will not bring forth fruit.
na yeye hupalilia na kuondoa sehemu za mti ambazo hazizai matunda.
But one morning,
Lakini asubuhi moja
one tree decides in a hammer.
mti mmoja unaamua kuhama.
Hamujaona miti ikihama? But the planting of the Lord, they are good at that.
Watu waliopandwa na Bwana ni wazuri sana katika kuhama.
Is that right? They say, let's say we are in this church, an example.
Kwa mfano katika kanisa hili,
Something can be preached here, or something can happen out there.
jambo linaweza kuhubiriwa hapa na jambo litendeke kule,
And then they get hurt.
alafu unapata maumivu.
So the next time, wamehama church.
Basi wakati mwingine umehama kanisa,
Isn't that not a tree moving?
na sio ni mti ambao umehama, kwa sababu wanasema neno la
Because they forget the word of God is a sword. It must cut.
Mungu ni upanga na lazima ukate.
He trims
Na yeye pia huchunja.
the things in our lives that will not bring forth fruit.
Yeye anachunja mambo katika maisha yetu ambayo hayaleti matunda.
Hello? He's a gardener.
Yeye ndiye mwenye shamba, shamba ni lake.
The garden is his. He's the one who brought you here.
Yeye ndiye aliyekuleta hapa.
And then one day, hata hawa watu wana matire wendo, hawana upendo.
Siku moja hawa watu hata wanipendi.
Ninaenda.
I am off.
Unaenda wapi?
Where are you going?
Have you ever tried to transplant a tree?
Umewahi jaribu kuhamisha mti?
Have you ever tried? I'm not talking of seedlings.
Mimi sizungumzii kuhusu ile miche.
I'm talking of a tree.
Sizungumzii kuhusu miche, nazungumzia kuhusu miti.
A grown tree.
Mti uliokomaa.
If we were to transplant it,
Endapo utauhamisha mti, ule mti utakauka.
it dries up. I
Nimeona wengi
coming to that we pray for them because nothing is working out there.
watu waombee kwa sababu mambo hayaendi sambamba.
Even if I prayed, and I will pray because that is my work.
Hata kama nitaomba, na mimi nitaomba kwa sababu hiyo ni kazi yangu.
One thing I know, hawatashika.
Kitu kimoja najua, itakuwa vigumu sana kushika mizizi
Because it doesn't happen.
kwa sababu haitendeki.
The stump, mtu, eh?
Kisiki,
A stump
yaani kile kisiki cha
at the smell of water, it revives.
kisiki kinaponusa maji kinafufuka,
Are we together? But an uprooted tree with roots
lakini mti uliong'olewa na una mizizi yake
cannot grow.
hauwezi ukakua.
Can you see the difference here?
Sijui kama unaona tofauti hapa.
Are we together? It cannot grow.
Hauwezi ukakua.
So you tell me, pray.
Utaniambia omba.
Omba, unajua kulienda. Because one of the things that causes us to want to uproot ourselves
Kile kitu ambacho kinasababisha sisi kutaka kujing'oa
is especially when a weakness is pointed out.
ni wakati ambapo udhaifu unaonyeshwa katika maisha yako.
Hello? I tell another one.
Nilimwambia mwingine,
The prophecies you are giving are divination.
zile nabii unatoa sio nabii za kweli.
Ninathie.
Nasema nimeenda.
Hii maisha yako hapa haiendi. Hii sio ya Mungu, ya sponsor.
Nikamwambia hapa una dhihaka.
Sijui
Anaenda.
they keep on uprooting themselves.
Yaani uko pale unakaa ukijing'oa.
So it is, even if we don't know what happened out there. Unajua Pastor Sarah alisema,
Najua mtume alisema,
don't you know our lives are hidden in Christ?
kwani hujui maisha yetu yamefichwa katika Kristo?
When you talk ill of me, you are not talking of me.
Na basi usiniangalie mimi, usizungumzie kuhusu mimi.
I died.
Mimi nilikufa.
It is no longer I that liveth, but
Mimi nilikufa, ni Kristo.
Christ who lives in me.
Ni Kristo aishie ndani yangu.
The life that I live now, I live it by faith in the one who died for me.
Maisha ninayoishi sasa naishi kwa imani katika yeye aliyenifia.
When you look up ill of me, you are talking ill of the one who is in me.
Basi unapoangalia yale maovu, ukiongea mabaya juu yangu, naongea kuhusu yule anayeishi, ninaishi ndani yake.
See, when I hear you people saying, let us not talk ill of the dead.
Nasikia watu wakisema, mnasema hata msiongee maovu kuhusu waliokufa.
Is that not what you do? Even if he was the worst thief,
Hata kama alikuwa mwizi mbaya, anapokufa,
when he dies, sasa tumekuja hapa
we are here today
tuwaombe. What have you come to do? You know, I don't go for these things.
kusindikiza marehemu.
Kusindikiza marehemu Rugano
Basi nasoma habari yake, vile alikuwa mtu mzuri, vile alibatizwa, kaenda kanisani, akashikanishwa katika kanisa fulani.
kwa ndoa.
Na hiyo miaka yote inaandikwa, na watoto wake walikuwa fulani, na kanisani alikuwa anafanya mambo fulani, na Mungu aweke roho yake mahali pema peponi.
Pepo. Pepo. Si ndivyo tunasema?
Na hivyo ndivyo tunavyofanya.
Hata kama ni alikuwa mwizi namba moja.
Mzuri. Hata kama alikuwa ni mwizi, bado tunasema anayelala hapa alikuwa mtu mzuri.
So why do we want to talk ill of the one who is saying,
Na kwa nini tutake kuongea mabaya
I died?
kwa yule ambaye anasema mimi nilikufa katika Kristo?
Hello? Hello? Until you even gone against your own traditions.
Na sinaenda kinyume na tamaduni zako.
So whoever abuses you,
Yeyote ambaye anakutusi, si lazima ujawe na huzuni, maana ulikufa.
you don't have to feel sad. You don't have to feel bad. Because you died. Have you ever seen a dead, angry body?
Umeiona mfu, mtu Wa mfu ambaye umejawa na hasira.
How many have seen?
Yaani wameona mtu amekufa na
Even when you die with a very crooked face,
hata kama utakufa na umekunjamana.
the morticians always try to put a smile.
Wale ambao wanafanya kazi katika mochari wanajaribu angalau kutengeneza ule uso ukae na tabasamu.
Huh? So they put a smile and close the eyes and I don't know what, trying to make the face beautiful.
Yaani wanajaribu kupamba uso wa mfu angalau akae mzuri na mwenye amani.
So, saints of the living God, we died.
Wateule wa Mungu aishie, tulikufa.
Let us put on our smiles.
Wacha tuvae tabasamu.
Whatever is going on, let the joy of the Lord sustain us.
Chochote kinaendelea, wacha furaha ya Bwana itudumishe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hata ukiambiwa nini, ukitusiwa nini, hey, and then another one will tell you, onani ndĩ mũndũ. But you died.
Usianze kusema hata mimi ni mtu ataniona. Wewe ulikufa.
Did you see a dead body? You know,
Umeiona mtu ambaye amekufa na yeye mwenyewe anajipigania.
tell your neighbor, remain dead.
Wewe kaa ukiwa umekufa katika Kristo.
The dead do not hear.
Wafu hawasikii,
They don't talk.
hawaongei, hawaoni.
They don't see. Why?
Kwa nini?
Because we are hidden in Christ.
Kwa sababu tayari tumefichwa ndani ya Kristo.
He who is alive, he says, is the one who takes vengeance for us.
Yeye aliye hai, yeye ndiye anatulipishia kisasi,
Because he's the one who's alive.
maana yeye ndiye aliye hai.
Are we on the same page?
Tuko pamoja.
Are we on the same page? Yes. Good. Praise the name of the Lord. So we are plantings of the Lord
Amen. Basi sisi tumepandwa na Bwana ili tuzae matunda.
to bear fruit. As you keep on shifting as a plant,
Unapokaa ukihamahama kama mti,
a tree, you will never bear fruit
kama hutazaa matunda
if you keep on shifting.
endapo utazidi kuhama.
I saw that practically.
Niliona hiyo waziwazi.
My brother Ephraim
Ndugu yangu Ephraim
planted some orange trees in the house at home.
alipanda miti ya machungwa nyumbani.
He stayed, he stayed, he stayed year after year.
Mwaka baada ya mwingine
He's taking care of his plant.
anachunga mmea wake,
No orange was coming forth.
hakuna machungwa yalitokea.
And so he decided one day, this orange tree is not in the right place.
Siku moja akaamua, huu mti wa mchungwa uko mahali pasipofaa, akauhamisha
So he uprooted it and took it where he thought some spinach was growing very well.
na akaupanda mahali kulikuwa na mboga ambazo zilikuwa zinamea vizuri sana.
You remember that? So he planted it there.
Akaupanda mti ule pale,
The other plants were doing well.
miti mingine ikazidi kunawiri,
But that orange tree of his dried up.
lakini ule mti wa mchungwa ukawa umenyauka.
That's very practical.
Hiyo ni jambo ambalo limeonekana.
He never ate oranges.
Hakula matunda.
So one day I'm just taking care of my spinach and the tree is dry. So I just took it off and burned.
Wakati mwingine mimi niko pale nachunga mboga zangu, ule mti nikaona hauzai matunda, uko pale, nikautoa.
Because where it is planted, the leaves will do not wither.
Maana mahali umepanda majani yake hayanyauki.
You see saints,
Unaona wateule
in the right conditions,
katika mazingira yafaayo,
the leaves do not dry.
majani hayanyauki.
But the secret of the leaf
Lakini siri ya majani
is that the plant makes its food through the leaves.
ni kwamba mmea hutengeneza chakula chake kupitia majani.
Hamukusoma kwa biology?
Chlorophyll.
Nilisoma kidogo. I may not have a degree in biology, but nilisoma. Si tulisoma?
Naweza kosa shahada katika biolojia, lakini ujuzi huo ninao.
With the sun, the water, it all mixes up and the plant is healthy.
Na basi kukiwa na jua, kukiwa na maji, yote huchanganyika na mmea unazidi kunawiri.
So the God makes sure that this plant
Mungu hakikisha ya kwamba mmea huu
can grow strong.
ukue ukiwa na nguvu,
Hello? That it can have enough nutrients
uwe na chakula cha kutosha,
so that that tree
ili mti ule
can bring forth fruit.
uweze kuzaa matunda.
And of course, when it has so many leaves, then the gardener will trim.
Na wakati kuna matawi mengi, yule mkulima atauchunda.
So such a person
Mtu kama yule
shall prosper in whatever they do.
ataendelea katika yoyote atendayo.
And we have a testimony here
Na tunazo shuhuda hapa ya kwamba wengi wetu
that many of us have prospered in one way or another.
tumeendelea kwa njia moja au nyingine.
Hello?
Halo.
If we were truly to give testimonies,
Hakika kama tungetoa shuhuda,
we can testify of the Lord's goodness upon our lives.
tunaweza kushuhudia ya wema wa Bwana katika maisha yetu.
We have a testimony. How many have testimonies in their house that they have been prospered?
Tunazo shuhuda ya kwamba tumefanikishwa.
Give a mighty hand clap to
Pigie Bwana Yesu makofi.
Si upige shilingi tafadhali. Hii sio makofi ya chief. And you can go out there and testify.
Naweza kwenda na ukashuhudia, Bwana amenifanikisha, amenipa afya.
The Lord has prospered me. He has given me good health. He has made me whole. I can't even say it all. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So in this garden, I'm back to Genesis 2.
Rudi katika Mwanzo mlango wa 2.
There were the two trees, and those are the ones explained briefly in Psalms chapter 1.
Hiyo miti ndio imeelezewa kwa kifupi katika Zaburi 1.
The tree of life and the tree of knowledge.
Mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
I will not go through that.
Sitapitia mambo ya miti hiyo.
The tree of knowledge is normally, the details of it is in Ezekiel. Ezekiel chapter 31.
Ukitaka kujua mengi kuhusu mti wa mema na mabaya, soma Ezekieli mlango wa 31.
And the tree of life is in the book of Isaiah,
Na mti wa uzima umetajwa katika kitabu cha Isaya,
where it says it had no comeliness. Yani sio mti ulikuwa unapendeza.
ambayo inaelezea kwamba si mti ambao ulikuwa unapendeka.
But I'll tell you a secret one of these days.
Nitawaambia hiyo siku moja.
Now, a river went out of Eden. Verse 10, 2:10.
Mstari wa 10, ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne.
I may not go to the details of it, but I want us to look at something here. Jesus said, and said to the Samaritan woman
Yesu akasema kwa yule mwanamke Msamaria
in the Gospel of John,
katika kitabu cha Yohana,
John chapter, and the Bible scholars, is it chapter 4? Yeah? The Samaritan. 4:10.
Yohana 4:10,
Jesus answered and said to her, if you knew the gift of God and who it is who says to you, give me We jump from there and go to verse 14.
Turuke pale Yohana 4, twende mstari wa 14.
But whoever drinks of the water that I shall give him shall never thirst, but the water that I shall give him will become in him a fountain of water springing up into everlasting life. Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So this water river,
Maji haya au mto huu,
Ezekiel saw it,
Ezekieli akauona,
and it went increasing, increasing,
ukaendelea na kuongezeka na kuongezeka
until it reached his neck.
hadi ukafika shingoni mwake.
And it says the water that was coming from the temple was water for healing.
Na yale maji yalikuwa yanatoka kwenye hekalu yalikuwa ni maji ya uponyaji.
The nation. John the Revelator saw that river of life.
Yohana katika Ufunuo akaona ule mto wa uzima.
And here Jesus is saying, if you knew who I am, if you know your God, if you know your Lord, you can have asked for water
Na hapa Yesu anasema, ungejua ni jinsi ulivyo, ungejua, kama ungejua Bwana wako, basi ungeomba kwa maji,
of life.
maji ya uzima.
And he went on to tell her,
Na akaendelea na kuambia,
hata sitakupimia, I will not measure this water to you, but I'll cause it to come out of you
sitapima maji haya kwako, lakini nitasababisha maji yatoke ndani yako,
that springs up to eternal life.
ile ambayo inabubujika.
Saints, each one of us should be making it a prayer to have the water in themselves.
Wateule kila mmoja wetu anafaa kulifanya ombi kuwa na maji kwa wingi.
Hello, that it flows out to you, out of you, to heal others,
Halo. Na ndio ule maji yatiririke kutoka kwako, kutoka ndani, kupa wengine,
to heal others, and bring everlasting life to us.
kuponya wengine na kuleta uzima wa milele kwetu.
We pray to Christ over anything and everything.
Tunaomba kwa Kristo kuhusu lolote na chochote.
Let the petrol come down, sijui nini, sijui nini. Do you know even it doesn't have to rain?
Najua hata si lazima maji mvua inyeshe.
In the Garden of Eden, the water, it was a mist that came up.
Katika shamba la Edeni maji yalichipuka kutoka chini,
Rain only came at the time of Noah.
na hata kati mvua ilikuwa wakati wa Nuhu,
And that is because the people had sinned.
na hiyo ni kwa sababu watu walikuwa wamefanya dhambi.
Are we together?
Tuko pamoja, kila mmoja wetu yeyote ako hai,
Each one of us, whoever is willing, because the kingdom of God is for whoever is willing.
kwa sababu ufalme wa Mungu yeyote atakaye, na unamjua,
And if you know him, you can ask for this water.
unaweza muomba maji.
In fact, it says in the book of Isaiah,
Nasema katika Isaia,
all you who are thirsty,
enyi wote walio na kiu, kujeni mnywe
come and drink without money.
bila pesa,
It's freely given
inapeanwa bila malipo kwa yeyote anayeomba.
to whoever asks. Is it that we don't ask? Or that we don't know we can ask?
Je, hatuitishi
Or because we are not interested in asking?
ama hatuna habari, hatutaki?
What happens? You can't tell me anything, no. It's given freely. Kwa nini hatukunywi?
Maji yanapeanwa bila malipo, mbona usinywe maji yake?
He says he will cause springs of living water out of us.
Anasema atasababisha vijito vya maji ya uzima yatiririke.
Do we ever ask for it?
Umeomba,
We ask for cars, we ask for houses, we ask
unaitisha gari, unaitisha nyumba,
for clothes, we ask for everything else.
gari na nyumba na chochote kile, lakini hakuna aombaye maji.
But nobody asks for water. Or is it because we are so used to water that you just go to the tap and chota and Tell your neighbor, stop being complacent. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
I have a few minutes left, so I may not go there, but I want us to see something. Verse 12, chapter 2, verse 12 of Genesis. And this place, do you know where the Garden of Eden was, by the way? It was in Ur, where Abraham came from. It is now the current day Iraq. So that when you go read the Ezekiel and you see how desolate it is. In fact, it was between the river Euphrates, the river Tigris. Did you read your geography? It's geography, eh? Tigris. It was in history. Euphrates. Yeah. And it extended up to the Nile.
Na mito hiyo iliendelea hadi mto Naili.
You may not understand this, but Ethiopia and whatever, these were part of the Garden of Eden.
Sehemu ya Ethiopia ni mojawapo ya sehemu ya bustani la Edeni.
It is what became later the Kushite kingdom.
Na hapo ndipo tukapata ufalme wa Wakushi.
Mulisoma historia. Go check in some old map.
Angalia ramani ya zamani utaona.
And now look at how desolate Iraq is.
Na sasa uangalie jinsi Iraki inavyokaa, kwa sababu sasa imekuwa ukiwa.
Because he made it desolate. But there is one thing in verse 11 and 12.
Lakini jambo moja katika mstari wa 11 na 2,
The land of Havilah, where there is gold.
jina la kwanza ni Pishoni, nchi yote ya Havila ambako kuna dhahabu,
And the gold of that land is good.
na dhahabu ya nchi ile ni nzuri.
Bdellium and the onyx stone are there.
Kuna bedora na vito shohamu.
The name of the second river is Gihon. It is the one which goes around the whole land of Cush.
Jina la mto wa pili ni Gishoni unaozunguka nchi ya Kushi.
And the name of the third river is Hiddekel. It is the one which goes across, which goes toward the east of Assyria. And the fourth river is the Euphrates.
Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, unaopita mbele ya Ashuru.
So you will know where it is.
Tunajua mahali ilipo.
But one thing, there was gold there.
Kitu kimoja, palikuwa na dhahabu,
There were precious stones there.
kulikuwa na mawe ya thamani.
Yeah, God made sure whatever man needed was found in the Garden of Eden.
Mungu alihakikisha chochote alichohitaji wanadamu kilikuwepo katika shamba la Edeni.
There is one thing that Job says.
Kuna kitu kimoja Ayubu alisema
After going through what he was going,
baada ya kupitia alichopitia,
after being kept aside by his friends,
baada ya kutengwa na marafiki,
after getting sick,
baada ya kupata maradhi,
in all that he suffered, losing all his children, losing all his servants, losing all his camels and livestock, he said one thing: in all this, I know one thing, I will come out of this pure as gold.
katika hayo yote akipoteza watoto wake, akipoteza kila kitu na kupoteza viumbe vyote, alisema jambo moja: katika haya yote, jambo moja najua, nitatoka hapa nikiwa safi kuliko dhahabu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And the Lord is purifying us.
Na Mungu anatutakasa.
We are like gold ore.
Sisi ni mawe yaliyo na dhahabu,
And he works on us.
na anafanya kazi ndani yetu.
He uses circumstances.
Anatoa vile vitu havifai, anatumia hali
He uses situations to purify us.
kutuboresha.
That we can say like Job, when he is finished with me, because he will finish, I will come out as pure gold.
Tuseme kama Ayubu atakapomalizana na mimi, maana atamaliza, nitatokea nikiwa dhahabu safi.
And he said, because I know
Na akasema, maana najua
my Redeemer
Na kwa sababu anaishi
and He's the one working in me, both to will and to do His will.
na yeye anafanya kazi ndani yangu, nipende na nitekeleze mapenzi yake.
And that is in the letter to the Philippians.
Yuko katika waraka kwa Wafilipi.
I know wakimalizana nami, hallelujah.
Najua
He's the author.
yeye ni Bwana.
When he finishes with me, I will come forth as pure gold.
Atakapomalizana nami nitatokea nikiwa dhahabu safi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And that means I will lack nothing good.
Hiyo ni kumaanisha
I will be of value.
nitakuwa wa dhamana.
Those who talk ill of me will now talk good of me.
Wanaoninena mabaya watanena mema.
Whatever I lost, I will receive it back.
Chochote nitaomba nitapokea, chochote nimepoteza nitakipata.
Praise the name of Jesus.
Amen.
He says whatever we lose because of him,
Anasema chochote napoteza kwa sababu yake ataturejeshea mara 100.
he will give us back a hundredfold. So you'll be of more value than when you started.
Basi utakuwa na dhamana zaidi kuliko ulipoanza.
My sister, if you ask her,
Dada yangu ukimuuliza
the reason why she was sick
sababu ya kuwa mgonjwa,
is so that she can be added value.
ndiposa Mungu amuongezee dhamana.
She gave her life to Christ.
Alitoa maisha yake kwa Kristo.
You think it could have been possible?
Unafikiria ingewezekana mbeleni
Staying there in I don't know where, Meru.
akiwa pale Meru?
You know Meru, there is a lot of food.
Najua Meru wana chakula kingi sana.
Mama Kinyama sio hiyo ni kweli.
Wameru hawakosi chakula.
They are rich guys, the Merus.
Wameru ni watu wenye chakula kingi, wana utele wa mambo.
Wachana tu na miraa. They have money.
Wachana na miraa, pesa wanazo.
Most of the food in Nairobi is coming from Meru.
Baadhi ya chakula kingi kinachopatikana Nairobi kinatoka Meru.
They are rich people.
Ni watu matajiri, wanaweza kosa kumhitaji Mungu,
They may not need God, but God brings circumstances that causes us to seek Him.
lakini anaruhusu hali zinazosababisha tumtafute.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
For me, it is even a worse situation. But I thank God
Lakini mimi nashukuru Mungu.
that that time the doctor said you are going blind.
Wakati mmoja daktari akasema nitakuwa kipofu na singeona.
And I could not see. Now I see perfectly.
Sasa naona vizuri.
I sought the Lord,
Nikamtafuta Bwana
and He heard my cry.
na akasikia kilio changu, akaanza kufanya kazi ndani yangu.
And He started working on me. I could not wear high heels.
Singevalia viatu vya juu,
And you see me wearing even nearly 6 inch. I have no problem.
na leo hii naweza vaa hata ile inchi 6 na sina tatizo.
Hello? Hamjaniona na hizo tumekanya
Ukuona naitwa stilettos.
stilettos. Praise the name of the Lord.
Amen.
And even when I'm 80, I can still wear them. I have no problem.
Sina shida na kuvaa viatu virefu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Whatever we are going through, we are coming out.
Chochote tunapitia, tunatoka, tunatoka tukiwa bora kuliko vile tulivyoanza.
We are coming out better than when we started. Of more value than when we started.
Tutakuwa na dhamana kuliko mbeleni.
Hold on.
Shikilia, shikilia, mwamini Bwana,
Be steadfast. Trust in the Lord. It is turning better. It is turning better.
utatokea ukiwa bora, itakuwa bora zaidi.
We are coming out as pure gold.
Tutatoka tukiwa dhahabu safi,
And they will testify.
na watashuhudia, sio hata sisi,
Not even us. They will testify that the Lord loves you.
watashuhudia Bwana ametupenda.
They will testify your God is good.
Watasema Mungu wako ni mzuri.
They will One prayer I say today.
Na kuna ombi nasema,
You say you perfect the praises from my lips.
umesema utaboresha sifa kinywani mwangu.
Please, Lord,
Tafadhali Mungu,
perfect the praises.
boresha sifa kinywani mwangu,
Because he liveth.
maana naishi, yeye yuko hai, yuko hai, anafanya kazi.
He is alive. He is alive. He is at work. He said, till now, till now, my Father and I have been working.
Anasema tangu sasa hadi sasa, Baba na mimi nimekuwa tukifanya kazi, yuko kazini ndani yetu, lakini tutatulia pale
There is still work to be done in us. But we shall stay there, steadfast, unmovable.
tukiwa hatuwezi kusogeshwa.
We will be unmovable and will come forth as pure gold.
Tutakuwa watu wa kusogeshwa, na utatoka ukiwa dhahabu safi.
And what would happen if the gold decided to leave the furnace?
Ni kile ambacho kitatendeka. Dhahabu ikiamua kutoka kwenye tanuri la moto,
Hello? You put the gold in the furnace.
unachukua dhahabu, unachukua mawe ya dhahabu unaiweka ndani ya tanuri,
The old gold ore into the furnace. And then the gold decides to walk out.
alafu dhahabu yenyewe inakata kauli kuondoka.
What happens? Does it ever turn to good gold?
Jamani, itabadilika na kuwa dhahabu safi.
And good gold,
Dhahabu safi
it is purified more than just ordinary gold.
inasafishwa kuliko dhahabu ya kawaida.
Go Google that.
Enda pale na utafute kwenye mtandao.
There is 9 karat gold,
21 karat.
18 karat, 9 karat, the 24 carats. The more value it has, the more it has stayed in the...
Na jinsi inakuwa na dhamana zaidi, ndivyo ilivyokaa ndani ya moto zaidi.
Aye. Hello?
Halo.
Here God is talking of good gold.
Mungu hapa anazungumzia kuhusu dhahabu safi,
Not gold plated. Mwambie mwenzako hatuongei about gold plated.
sio kile ambacho kimefunikwa na rangi ya dhahabu.
You know, we buy jewelry gold plated within no time rangi imetoka. It was not gold in the original.
Na tunavalia vile vipuli ama hereni ambazo tunasema ni za dhahabu, zimepakwa rangi, na baada ya muda rangi yote inafutika.
But the more it is purified, the higher the carat,
Lakini jinsi inafanywa safi, jinsi itakuwa na karat za juu,
the lighter it is.
na jinsi itakuwa na wepesi.
The lighter it is. Why? Because we are told, put down all the heavy weights
Kwa nini? Maana tunaambiwa wekeni chini kila aina ya uzito,
that you may be light enough to run the race.
ili tuwe wepesi zaidi kukimbia mbio.
We are in a race now.
Tuko kwenye mbio.
The lighter we are, the purer gold we are, the more we are able to run the race.
Jinsi tutakuwa wepesi, jinsi tulivyo dhahabu, ndivyo tutaweza kukimbia hizi mbio.
Are we together?
Tuko pamoja.
Si mliona anaitwaje siku ile alienda the fastest man in the world. What, you know, I can't remember such things. Si unaona wakimbizaji? Umeona wakivaa vile umevaa? Wanavaa aje?
Mavazi mepesi sana.
Nyepesi. Are we together? Hata kavest kanakuwa karibu kalaini. Why? They lighten themselves
Au watu hujifanya wepesi zaidi ili wakimbie mbio.
that they may run. Let your neighbor.
Mwambie jirani,
Say that you are being purified.
unatakaswa, unafanywa kuwa dhahabu safi, na utakuwa wa dhamana zaidi.
You'll be of better value. Soon you'll be of good value.
Utakuwa wa dhamana zaidi.
Soon you'll win the race.
Hivi karibuni utashinda mbio.
Praise the name of the Lord.
Amen.
We shall continue next Sunday.
Tutaendelea kutoka.